Mtakatifu Yohana Gualberti alipata mapema elimu ya Kikristo, lakini moyo wake wa ujana ulivutwa upesi na ubatili wa ulimwengu. Hugo, kaka wa pekee wa Yohana, aliuawa na Yohana alipanga kulipiza kisasi kifo chake. Siku ya Ijumaa Kuu alikutana na adui yake mahali ambapo hapakuwa na njia ya kutoroka. Mtakatifu Yohana alichomoa upanga wake ili amuue adui yake papo hapo, lakini mtu huyo alijitupa magotini akimsihi kwa shauku ya Yesu Kristo ayaokoe maisha yake. Mtakatifu Yohana aliguswa na maneno hayo, akamkumbatia adui yake, akaingia kanisani na kusali kwa machozi mengi kwa ajili ya msamaha wa dhambi zake. Yohana alijiunga na Wabenedikt ambamo alifanya maendeleo makubwa sana. Baadaye aliondoka utawani hapo na mwandamani mmoja kwenda kutafuta maisha ya upweke zaidi.